Kwamba kamati ya maadili ya uchaguzi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi imenipa hukumu ya kunisimamisha kufanya kampeni za uchaguzi wa rais kwa siku 7 kuanzia kesho. Uamuzi huu ni sio wa kushangaza hata kidogo. Sio wa kushangaza hata kidogo. Na nitaelezea kwa nini sio wa kushangaza, lakini kabla sijaelezea kwa nini sio wa kushangaza, naomba nizungumze juu ya utaratibu ambao umetumika kufanya uamuzi huo. Jambo la kwanza ni kwamba hadi sasa, hadi hapa nilipo, sijapatiwa tuhuma yoyote ya malalamiko ya mtu yeyote au chama chochote au mgombea yeyote au taasisi yoyote kuhusu ukiukaji wa maadili ya uchaguzi wowote ule ambao ninadaiwa kufanya na ambao sasa nimepewa adhabu. Sina taarifa yoyote mpaka hapa nilipo. Sina taarifa yoyote ya maandishi kinyume na kanuni za maadili zenyewe. Pili, hadi sasa sijapewa fursa yoyote ya kuwasilisha utetezi wa maandishi dhidi ya tuhuma zozote za ukiukaji wa maadili ya uchaguzi. Na hii pia ni kinyume cha kanuni cha maadili ya uchaguzi yenyewe. Maadili ya uchaguzi yanasema ikitokea kuna mtu analalamika mwenendo wa kampeni wa mgombea yeyote au chama, anatakiwa aandike malalamiko yake ayapeleke kwa tume, na tume impatie mlalamikiwa nakala ya malalamiko hayo na impe fursa ya kuwasilisha utetezi wa maandishi katika muda wa siku 2, masaa 48. Kwa hiyo hakuna tuhuma mpaka sasa hivi. Hakuna fursa ya kujitetea kwa maandishi hiyo ya masaa 48 mpaka sasa hivi. Na tatu, hakuna hadi hapa ninapozungumza, hakuna wito wowote ambao nimeletewa wa kuhudhuria kikao chochote cha kamati ya maadili ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa sina tuhuma, sijaambiwa nipeleke maandishi ya utetezi, sijaitwa kwenda kwa jambo lolote. Na nne, uamuzi huu nimeupokea kama ambavyo nafikiri kila mmoja wenu amepokea kwa kupitia vyombo vya habari au mtandaoni. Na hiyo vile vile ni kinyume cha maadili haya ya uchaguzi. Sasa nimesema uamuzi huu haushangazi hata kidogo. Katika kipindi cha zaidi ya wiki sasa, ukifuatia kampeni za CCM, adui namba 1 ni Tundu Lissu. Ukifuatilia kauli za jeshi la polisi, adui namba 1 kwenye uchaguzi huu ni Tundu Lissu. Ukifuatilia matamko na kauli za viongozi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, hasa mkurugenzi wa uchaguzi Dr. Wilson Mahera, Adui namba moja katika uchaguzi huu ni Tundu Lissu. Ukifuatilia maneno ya magazeti ya wapambe wa Magufuli kama akina Msiba na yule wa Jamvi la Habari sio anaitwa nani, adui namba moja ni Tundu Lissu. Ukiangalia kwenye vyombo vya habari vya kielektroniki vinavyomilikiwa aidha na CCM au na serikali na wapambe wao, adui namba moja ni Tundu Lissu. Kwa hiyo katika hiki kipindi cha wiki moja hiki nimekuwa sawa na yule mtu aliyeandikiwa kitabu The Enemy of the People. Nimekuwa ni adui wa kila mtu isipokuwa mamilioni na mamilioni na mamilioni ya Watanzania ambao wananiunga mkono. Lakini hawa ambao wako kwenye mamlaka, mimi nimekuwa ndio adui yao nambari moja. Kwa hiyo, kwa kuzingatia haya, haishangazi hata kidogo kwamba tume inatumia utaratibu ambao ni dhihaka ya taratibu za utendaji haki moja kwa moja, ambazo imezitunga yenyewe, lakini inazikanyaga moja kwa moja ili kutimiza hiyo azma yao ya kumdhibiti huyu adui nambari moja wa kwao. Kwa haushangazi kwa sababu hiyo. Sasa ndugu waandishi wa habari, uamuzi huu unathibitisha kwa mara nyingine tena kwamba hatuna tume ya taifa ya uchaguzi. Tuna mfumo wa uchaguzi ambao lengo lake na nia yake na taratibu zake ni kuhakikisha kwamba CCM inabaki madarakani. Sasa katika kuthibitisha hilo, ni wape taarifa kwamba katika siku 10 zilizopita tangu tarehe 21 ya Septemba, sisi Chadema tumepeleka malalamiko matatu dhidi ya Rais Magufuli na matendo yake katika kipindi hiki cha kampeni. Tumepeleka malalamiko ya aina matatu ya vitendo vya ukiukaji wa maadili ya uchaguzi, hasa hasa matumizi ya rushwa. Rushwa katika uchaguzi, rushwa kwa kutumia miradi ya maendeleo, rushwa kwa kutoa ahadi za miradi ya maendeleo, na tumepeleka malalamiko matatu. Sasa niambieni kama kuna mmoja wenu hapa amewahi kusikia kwamba tume imepokea malalamiko mara tatu tarehe 21 kuhusiana na uendeshaji wa kampeni za Rais Magufuli, i.e. vitendo vya rushwa ya uchaguzi. Anakwenda mahali anasema leta bilioni 10 hapa, leta bilioni 5 hapa, peleka mradi wa maji pale, jenga barabara ya lami hapa. Anampigia Waziri Jafo simu, wanazungumza wapeleke hela. Anampigia simu Bwana Mfugale yule wa TANROADS, leta, anza kujenga. Zote zile ni rushwa, rushwa ya uchaguzi kwa mujibu wa maadili haya na kwa mujibu wa sheria ya gharama za uchaguzi. Ahadi za aina hiyo ni prohibited practices, ni matendo yaliyokatazwa na sheria kwa sababu ni rushwa. Sasa na tumepeleka malalamiko ya aina hiyo hiyo kwa msajili wa vyama vya siasa ambaye vile vile ndiye mwenye mamlaka ya kusimamia hiyo sheria ya gharama za uchaguzi. Lakini mpaka hapa ninapozungumza, niambieni kama kuna mmoja wenu anayefahamu kama tume imewahi kusema tu kwamba imepokea malalamiko yoyote kutoka Chadema kuhusiana na vitendo vya rushwa vya mgombea wa CCM John Pombe Magufuli. Hakuna, mimi sijasikia. Lakini sasa ya Tundu Lissu ilianza kuzungumzwa hata kabla haijaandikwa. Mnakumbuka Wilson Mahera alisema nini karibu wiki moja iliyopita? Kabla hata hawajapeleka malalamiko, tayari tume ilikuwa inajua linakuja. Tumemuita kwenye kamati ya maadili. Niliposema ehe, kama mmeniita barua iko wapi? Badala ya kuileta kwangu ambaye ni mlalamikiwa, si walikoipeleka. Leo tumepata uamuzi kwamba wamenisimamisha. Sasa kwa sababu ya yote haya, nini msimamo wangu? Kwanza niseme kwamba uamuzi huu, lengo halisi la uamuzi huu wala sio kuniadhibu kwa sababu ya kukiuka maadili, ni kuhakikisha sifanyi kampeni wakati ambapo Rais Magufuli hatakuwa anafanya kampeni. Mkiangalia ratiba mpya ya uchaguzi iliyotoka, Rais Magufuli atakuwa ameenda garage nafikiri kati ya tarehe 4 hadi tarehe 11 au 12. Hayupo kwenye kampeni. Sasa kama Rais Magufuli hayupo kwenye kampeni, hayo mapigo ya Tundu Lissu yatakuwaje? Kwa hiyo msimamisheni kwa wiki moja ili na yeye awe kwenye friji katika kipindi ambacho Rais Magufuli atakuwa garage akikarabatiwa. Ndio lengo lake, ndio lengo lenyewe ni kuni slow down, kunidhibiti, kwa sababu hoja ambazo nimetoa kwenye kampeni za uchaguzi hakuna ambayo ina majibu hata moja. Hoja zote karibu zote ambazo nimetoa hakuna yenye majibu hata moja. Hakuna majibu juu ya uwanja wa Chato kwa sababu umejengwa kifisadi. Rais hana mamlaka ya kuamua mambo kama hayo, lakini ameamua uwanja umejengwa kijijini kwake, kitu ambacho Nyerere hakufanya kwa miaka 23, Mwinyi hakufanya miaka 10, Mkapa hakufanya, Kikwete hakufanya. Magufuli ndani ya miaka 5 kajenga uwanja wa ndege wa hadhi ya kimataifa kijijini kwake, na aliyejenga mkandarasi ni Wasukuma waita bageshi wake, wameoa nyumba moja, Mayanga Construction, na mlipaji mkuu ni Doto James, katibu mkuu wizara ya fedha, mtoto wa dada. Kwa mjomba anaamua tujenge uwanja wa ndege nyumbani kwetu, anampa bageshi wake kandarasi na anamwambia mpwa lipa. Haina majibu, haina majibu kabisa, na mengine mengi. Kwa hiyo ni namna ya kunidhibiti, kwa sababu hizi hazina majibu. Sasa uamuzi huu kwa vyovyote vile, kwa kipimo chochote kile, uamuzi huu sio wa haki, kwa sababu haki inadai kwamba mtuhumiwa apewe tuhuma zake kabla hajaadhibiwa. Kwa hiyo sio uamuzi wa haki, ni uamuzi wa kinyume cha sheria, kwa sababu taratibu zote zilizowekwa kwenye maadili ya uchaguzi ya mwaka huu zimevurugwa, na uamuzi huu haukubaliki kwa namna yoyote ile. Kwa sababu hiyo, kamati kuu ya chama chetu inakutana kesho ili kulijadili swala hili na kulitolea uamuzi. In the meantime, wakati kamati kuu tunasubiri tukaweke msimamo wa chama, msimamo wangu binafsi ni kwamba kampeni zinaendelea siku ya Jumapili kama ambavyo imepangwa kwenye ratiba iliyoratibiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo msimamo ndio huo. Mimi najiandaa kwa mikutano ya kampeni siku ya Jumapili kwa subject only kwa maamuzi ya kamati kuu kesho. Ni kamati kuu itakayotoa uamuzi wa mwisho, lakini mimi najiandaa kwa kampeni kesho kutwa.